Dhamira yetu kubwa ni kuyafanya haya mambo magumu yawe marahisi, kwa sababu tutaiangalia ajira katika 360. Ukizungumzia wealth, ukizungumzia tajiri, unaonekana kama ni kichwa cha mwendawazimu. Najua kuna changamoto nyingi sana katika soko la ajira, kwa sababu hivi nani asiyetaka kutengeneza pesa? Nani asiyetaka kuwa tajiri? Tunazipataje hizi ajira? Zina changamoto gani? Tunazitatuaje? Na nini siri za mafanikio ili kufanikiwa katika ajira? Bado ajira ni ngazi muhimu ya kupandia kuelekea kwenye hatua zote nne za utafutaji wa pesa kama tulivyoziona. Kwa hiyo ajira ni daraja, tulitumie vizuri ili tuweze kufanikiwa. Wasikilizaji wangu, najua kuna changamoto nyingi sana katika soko la ajira. Nalifahamu kuna shida ya kupata ajira, kuna shida hata ajira zenyewe unazozipata sometimes sio quality, mazingira ya ajira ni magumu, kuna mambo mengi na masikitiko mengi katika nyanja hiyo. Lakini je, unajua kwamba bado ajira ndio nguzo muhimu na hatua ya kwanza katika safari ya wengi katika kutengeneza mkwanja? Unalifahamu hilo? Basi, pamoja na changamoto zilizopo, twende pamoja ukawe mmoja wa wale ambao watapata mafanikio makubwa sana katika ajira. Niwakumbushe tu kwamba tuko katika Karakana Mkwanja, kipindi ambacho kimedhamiria kuweka mambo yale magumu sana ambayo yamekuwa kama tabu. Ukizungumzia wealth, ukizungumzia tajiri, unaonekana kama ni kichwa cha mwendawazimu. Lakini katika Karakana Mkwanja, dhamira yetu kubwa ni kuyafanya haya mambo magumu yawe marahisi, kwa sababu hivi nani asiyetaka kutengeneza pesa? Nani asiyetaka kuwa tajiri? Basi kama wote tunataka, nazungumza na wewe kijana wangu ambaye aidha unatafuta ajira, ni mlengo wangu. Nazungumza na wewe ambaye umeshapata ajira lakini una changamoto namna ya kuexcel katika ajira yako, ni mteja wangu, kwa sababu tutaiangalia ajira katika 360. Tunazipataje hizi ajira? Zina changamoto gani? Tunazitatuaje? Na nini siri za mafanikio ili kufanikiwa katika ajira? Kwa sababu tupende tusipende, iweje isiweje, bado ajira ni ngazi muhimu ya kupandia kuelekea kwenye hatua zote nne za utafutaji wa pesa kama tulivyoziona. Ukitaka kujiajiri ni muhimu kwanza uwe na uzoefu ambao utaupata katika ajira. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, bado systems ambazo unazipata katika kuajiriwa zitakufundisha namna ya kuwa mfanyabiashara vizuri. Ukitaka kuwa mwekezaji, bado ajira haikwepeki. Kwa hiyo ajira ni daraja, tulitumie vizuri ili tuweze kufanikiwa. Asante. Kipindi hiki cha leo kuhusu ajira kimeletwa maalum, kinawalenga wale ambao wanataka kuitumia nafasi ya ajira kama daraja kuu la mafanikio yao. Utaona kwamba watu wengi maarufu wale unaowaona wako successful katika ngazi mbalimbali, wamepita kwa kuajiriwa. Sitaki kuwataja, lakini kuna wengi mnaowafahamu. Mnaowafahamu. Kila mtu anawajua watu wake ambao ni role models wake. Walikuwa kwanza wameajiriwa, wakajifunza, wakapata uzoefu na wakaenda kuajiriwa. Kwa hiyo hao ni wale wote ambao siku moja wanataka financial freedom, lakini wamegundua mahali pa kufanya practice za zile ndoto zao ni ajira. Tutakwenda kuangalia faida kuu za ajira ni zipi? Kwanza, ajira ina umuhimu wa pekee kwa misingi kwamba katika ajira Mtaji wako ni nguvu yako. Hapa nazungumza, utaniambia Mama Minzi, lakini kuna kazi nyingine sina sifa. No, mi nazungumza ajira zote. Ukiwa gardener, we una ajira, umeajiriwa na mtu. Ukiwa mama mpishi nyumbani, umeajiriwa. Ukiwa mchumi ukaajiriwa, bado umeajiriwa. Kwa hiyo hapa quality ya ajira au aina ya ajira tuiweke pembeni, lakini umuhimu wa ajira unakuja kwamba mtaji wake mkubwa ni nguvu yako na utayari wako. Katika utayari utakuta ni ile attitude yako katika kazi. Utagundua kwamba mwenye attitude nzuri ana uwezo mkubwa wa kufanikiwa kuliko yule mwenye attitude mbaya, haijalishi ana elimu kiasi gani. Kitu kingine, faida nyingine kubwa ya ajira ni kwamba hii inampatia mtu kipato, mtu ambaye hana kitu kingine chochote. Imagine umetoka kazini, umetoka shuleni, umemaliza masomo, yani una cheti tu, unaanzia wapi? Kwa hiyo ajira itakupa kipato chako cha kwanza cha kujikimu, kupata mahitaji ya msingi kama chakula na malazi, huku ukifikiria mambo yako mengine ikiwemo ngazi zote zile nne tulizozitaja: kujiajiri, kufanya biashara, kuwekeza, lakini vyote tunaanzia kwenye kuajiriwa. Ujasiriamali Tanzania umetrend, eh? Nimekutana hata na vijana, unakutana nao katika interview yao ya kwanza, anakutana na ile panel, anauliza, "What is your future plans? Unaona nini ndoto yako?" Anasema, "Mimi naona kuwa mjasiriamali." Umeona, ni wazo zuri. Mara ya kwanza nilivyokuwa nikisikiliza vitu kama hivi nasa, sasa huyu mtu kama anataka kuwa mfanya anataka kuwa mjasiriamali, hapa kwangu anatafuta nini? Eh? Lakini nimegundua kwamba sio kosa. Eh? Lakini there is one catch point ambayo ningependa kuisisitiza na nitasisitiza zaidi katika misingi ya kufanikiwa katika ajira. Shika kitu kimoja kwa wakati mmoja. Una ndoto ya kujiajiri, una ndoto ya kufanya kitu gani, chochote unachotaka, ruksa, lakini heshimu kile ulichonacho kwa pale. Hakuna mwajiri atakaye ku appreciate wewe uko busy na mambo yako, huna focus, huko settled. Inaonekana hata usipomtangazia wala kumwandikia barua. Yaani unajua siku hizi kuna kitu tunasema, "Ah, kijana huyu ana mambo mengi hivi." Nategemea ukishakuwa na hiyo reputation ya mambo mengi utafanikiwa katika kazi, eh? Kwa hiyo much as hizi tunafundisha haya ili mtu awe na upana mkubwa, awe na uwanja mkubwa wa kutathmini, kutafakari, kupanga mipango yake, lakini kitu kimoja baada ya kingine na kwa mpangilio, eh? Utagundua mfanyakazi mzuri mwenye nidhamu ya kazi, mwenye bidii, misingi hiyo ndio ataondoka nayo, eh? Kwa hiyo utaona kwamba ajira pamoja na kukupa kipato cha kwanza, ajira inakujengea mtandao. Unajua network unayoitengeneza katika biashara, katika kuajiriwa, ikiwemo network ya wateja wako. Kwa mfano unafanya biashara na hata kama uko kazini unatumwa huku na huku na huku, unatengeneza network. Network hiyo ni mtaji wako. Ukiilinda, ukiitunza, huku ukitengeneza reputation nzuri, itakubeba. Kwa hiyo ni moja ya ajira, ni faida ya ajira, na ningependa sana vijana wangu, watazamaji wangu wazingatie. Don't be a mediocre. Usifurahie kuitwa mtu wa mambo mengi, ni negative reputation. Manake huconcentrate na kitu chochote. Kuwa mahiri. Mi nimeangalia, kuna wakati nilipata nafasi ya kuwa kwenye bodi fulani ambayo nilikuwa kwenye nomination committee ambayo tulikuwa tunafanya michakato ya kutafuta watu, yani kutafuta nafasi za kazi. Ilikuwa ni kampuni kubwa, kwa hiyo walikuwa na attract hata applicants kutoka nje ya nchi. Niligundua kwamba yani tofauti labda na sisi CV zetu, watu CV wanaziandika katika vitu vifupi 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 alivyovifanya ndani ya miezi 6, nilifanya nini, deliverables zangu ni zipi ndani ya kipindi hiki, miaka 2, mwaka mmoja, nilifanya nini? Umeona? Kwa hiyo haijalishi umefanya kazi miaka mingapi, una deliverables, umedeliver nini, eh? Nasisitiza ukiwa kazini, deliver, toa matokeo, weka matokeo mezani.
Kwa sababu hayo matokeo mezani sio tu yatakufanya uheshimike na upendwe katika kazi yako, lakini hayo matokeo ndo utatembea nayo, ndio CV yako hiyo. Eh? Zingatia ukiwa kazini. Faida nyingine ni exposure. Ajira, watu wengi wanapata nafasi ya kukutana na watu wengi. Watu wamesafiri, wameenda nchi mbalimbali, wamekutana na watu ambao ideally binafsi usingeweza kukutana nao. Kwa hiyo itumie nafasi vizuri. Eh? Kila nafasi, kila exposure unayoipata, hakikisha unaweka positive impact. Kuna msemo, sijui ni msemo au nini, kuna ile 3 minutes elevator pitch, kama umeshawahi kuisikia. Mtu anakwambia iki happen ukakutana kwenye lift na mtu mwenye maamuzi ndani ya dakika 3, unamwachia nini? Anapata impression gani kuhusu wewe? Eh? Sasa hiyo ndio katika ajira yako, unaacha impression gani? Eh? Kuna watu wamefanya kazi miaka 10, ukiwauliza wamefanya nini, ah, you know, you know, you know, you have wasted your time. Umepoteza fursa. Eh? Tumia nafasi vizuri. Eh? Faida nyingine kubwa sana katika ajira na hasa katika nchi yetu, nafikiri wengi mnafahamu, ukiwa umeajiriwa unakopesheka. Si mnajua jamani, habari ya mikopo ndio habari ya mjini, eh? Kwa sababu mikopo inakuwezesha kufanya vitu ambavyo kwa hela yako mwenyewe au saving yako hutaweza kufanya. Sasa ajira inakupa address, ajira inakupa reliable income. Yeah? Nakumbuka zile unaenda huku unaambiwa tupe bank statement yako, tupe nini cash flow yako. Ukiwa umeajiriwa una nafasi ya kutengeneza cash flow kwa sababu una reliable income. Kila tarehe fulani kuna kitu kinapatikana. Hicho kinaweza kukuwezesha wewe kukopa, kinaweza kukuwezesha kutoa history ya nini nimekuwa nikifanya na nimekuwa nikiingiza kipato gani. Kwa hiyo itumie vizuri, ni faida ambayo mwajiriwa anaipata. Eh? Lakini ajira nyingine, faida nyingine sana ya ajira tusisahau ni kupata uzoefu wa kazi. It's a training ground. Hmm? It's really, yani mnajua kwamba ukienda shule unalipia ada, eh? Lakini ukiajiriwa unapata training na unalipwa na mshahara. Itumie kama training ground. Kuna watu wana attitude za ajabu, eh? Yani umeajiriwa, hutaki kusikiliza wakubwa zako, hutaki kuongozwa, eh? Unajua unaweka attitudes kwamba don't touch me, don't tell me, usinikosoe, usinirekebishe. Okay, unapoteza nafasi, eh, kwa sababu huta learn, hutajifunza. Kuwa yule mtu ambaye uko open, unaandika kitu chako afu unampelekea bosi, "Bosi, nimeandika hiki kitu, hebu kisome, kina make sense, nirekebishe." Unaona bosi anasema, "Ah, yes, hapa nina employee, eh?" Sio yule akikurekebisha una maelezo 15 20,000 ya kwa nini pointi yako ibaki kama ilipo. Utafika, utafika kijana wangu, eh? Utapishana na gari la mshahara. Si mmeshawahi kusikia hiyo? Unapishana lao hivi. Umepata ajira, ni mahali unatakiwa kutengeneza ngazi yako ya kwenda kokote unakotaka, lakini unapishana nayo kwa sababu ya attitudes, eh? Sasa tumeziangalia kwa kifupi ajira na ni faida za ajira, na kwa kweli ni nyingi, eh? Na ni muhimu, na there is no wonder unakuta na kilio cha uhitaji wa ajira ni kikubwa kutokana na faida hizi. Nipende kuambia tena kwa haya na mengine mengi yanayohusu utafutaji, yanayohusu wealth creation, endelea kutufuata katika YouTube channel zetu za Karakana Mkwanja na social media page zetu zote. Tumejipanga, tumejizatiti kwamba taifa hili ni letu, tusiwe walalamishi. Kila mmoja ashike tofali lake kumtengeneza mama Tanzania. Sisi Karakana Mkwanja tunataka kudili na vijana, wafanikiwe ili taifa letu lifanikiwe. Asante sana.